Mutiso, na hiyo Boganvaria itengenezwe. Ah, sharp sharp yo wagwan my son. How is Kampala?
Hi mom, hi mambo. Nilikuwa nataka kukukumbusha kuhusu ile
You cannot be serious.
Yes, nakumbuka. How is the weather? Is it cold? Unajua huku kulikuwa kuna snow huku Limuru the other day. Make sure umevaa sweta na pullover na cardigan na leg warmer.
Mam, mam, mam.
Let's have it. Let's have it.
Hiyo trip aje sasa?
What are you eating?
Zinaitangwa dumplings.
Dumpling ndio nini?
Ni kama wrap iko na nyama ndani, iko na nyama hapa ndani.
So kama dhabudha, eh? You know venye huku wanaweka nyama ya donkey kwa samosa. Unajua siku hizi kuna samosa hadi za miji na waru, eh? Na kamande. Wako na dumplings za jahe huko Kampala?
Ah, sidhani huku kuna za njahi ama dumplings inakwanga ya nyama peke yake.
Hapo wamekosa customer. Nikikuja ka graduation nitakuletea hiyo dumpling ya jahe, si ndio? Ndio ukuwe na nguvu. So hii trip umesema ni ya ukweli ama you are just capping?
Eh, umesema cap?
Eh, sinajua kuhusu cap. Unani cap wewe?
Eish mam, nani anakufunza kuhusu hizi capping jameni? But siku cap. Actually tunaenda kuona hizo gorillas kwa mountains na huko.
Mimi siku hizi mi ni Gen Z. Mimi najua hadi Sendwave.
Eh, unajua Sendwave pia wewe?
Yes, najua kuhusu Sendwave. Mama Waboi has been using it to send to her twins in Tanzania every week in digital dollar. Wewe unajua digital dollar?
Mam, mam, najua digital dollar. Kwanza
Iko pegged 1 to 1 to the USD, so meaning one digital dollar is equal to 1 US dollar.
Exactly. So it's protected against local currency instability. Alafu ki withdraw in the local currency, and the best part, it's fee free. And when sending money from Sendwave wallet to another, fee free, no capping. Washa uone.
Use promo code MAMITO, alafu you deposit at least $10 na utapata $3 as bonus.
Ah, thanks mom, thanks mom. Nimepata man. You're the best.
I am the best na nitakuletea hizo dumplings za jahe. No capping. Keep it simple, keep it 100.
Sawa sawa, nitazibakishia hizi kamoja.
Nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya mohoro ma ũtukũ, njĩtagwo Wangarĩ wa Mũcũrũ. Ũmũthĩ ekinaĩ erĩ nĩ manyitirwo na maikio ngono nĩ mbirarũ erĩ. Gũtũrehera mohoro makĩria nĩ Wangarĩ wa Mabebe-inĩ. Ndĩ haha ndenderwo harĩa mbirarũ manyitire ekinaĩ acio arĩa makũiyĩte mbeca baribari 50. Nĩ tũthiĩ mohoro-inĩ maitũ ma biacara. Mũtumia ũmwe ũrĩa endagia mũtumba nĩ ahotete gũtuĩka millionaire no kwendia mũtumba. Twĩna mohoro ma thĩiniĩ kuma Ndenderũ. Twende moja kwa moja nginya Ndenderũ. Ndanjirie wĩra ũyũ na thogithi na ngacibũ na uthi cia kĩrĩa cia gũtuma nguo. Na from there mũthuri wakwa nĩ aheire mbeca cia kũrĩhĩra andũ ciana ciakwa cukuru. Ngĩcioya ngiuga I am a multiplier, na for real I was a multiplier, tondũ nĩ ndathire nginya Guangzhou kũrĩa ndathire na ngĩona nguo yarĩ quality njega na nĩ yarĩ very affordable, na nĩkĩo ndamĩrehire gũkũ na andũ nĩ matuĩkĩte wa a kũmĩenda biũ na marauga we Wangarĩ wa Mũtumba we nĩwe kidore.
We mwĩroreri we ndũkaume kana gũthonga tondũ nĩ tũracoka kahinda gatarĩ kũraya.
Dildo Driving School is a school that stands with you. Dildo Driving School nĩ ĩragũbundithia gũtwarithia ngari na maguta manini. Wĩna 350 no ũkinye Mutiso Andei.
Wongerera 150 nĩ wakinya nginya Kisauni. Dildo Driving School, a school for you in this economy. Dildo Driving School, a school for you in this economy. Nĩ tũthiĩ tabarĩra-inĩ itũ ya mĩthako. Ũmũthĩ Sofapaka nĩ ĩgũkoragwo ĩgĩthaka na Ndenderũ FC kũrĩa mahũrirwo bao 4-0 nginya monio nganga mbute mauga mami nĩkĩ gĩkũndehaga gũkũ. Uu! Na Wangarĩ wa Mabebe-inĩ ena tabarĩra ya thĩiniĩ biũ. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro ma ũmũthĩ, no ndũgathiĩ kũraya tondũ gĩbindi kĩrĩa mwendete biũ gĩa Kumkum Bhagya no kĩroka, koguo ndũgathiĩ haraya. Pragier, ndikwenda icera rĩu rĩaku na Abugir na ndũngĩconoka.
Would you love me if I was a fly?
I'd fly with you.
You just want a second born. So basi go and make me that Calvary cocoa.
Calibri what?
Cocoa.
You mean cocoa?
But my mom used to say cocoa. Mamito.
Ah!
Umeosha vyombo?
Eh, nimeosha.
Na sufuria ya ugali?
Ai mom, sintosha.
Sijui nasikia kifeeling kiweird. Bado unitengenezee kakokoa. Na ukibie. Ah, thank you my daughter. Umeosha sufuria ya ugali?
Nitaosha baadaye.
Utafanya baadaye sufuria ya ugali inajua baadaye?
Hapana.
Hii kokoa ndio tunapikia wamama wa shamba wakikuja.
Sawa.
Ama tusipike kakokoa?
Tuwapikie tu.
Wacha tuwapikie kakokoa. Hata ndio waende wakisema mimi ndio mama wa kokoa.
Aki mama.
Unajua baba yako alinipendea hii kupika kokoa.
Umesema hiyo hadithi sana.
Mamito, hiyo kokoa inatoka Cambodia na meli. Umeosha sufuria ya ugali?
Nilikuwa na homework.
Unaweka homework mbele ya sufuria ya ugali?
Unataka nianguke mtihani?
Utapasaje mtihani na utakuwa unalala njaa?
Nitakula mkate.
Mkate hakuna kukula mkate, hiyo ni mkate ya Sade. Enda uache hiyo sufuria ya ugali.
Wewe si uende ujioshe hiyo sufuria ni yako.
Woi, unataka kunichapa mimi? Mtoto mdogo unachapa mama yako? Hivyo ambavyo unasahau kuosha sufuria ya ugali, hivyo ndivyo Yesu pia yeye atakusahau. Na imeandikwa kwa Bible, uheshimu mama yako na baba yako na uache sufuria ya ugali. Ni mimi niliandika Bible? Eh? Ni baba yako aliandika Bible? Hapana, ni Yesu mwenyewe. Hata Yesu aliosha hao disciple yake miguu, ni juu alikuwa ameosha sufuria ya ugali. Unataka kunichapa na kuja kuambia baba yako.
There you go.
Let me finish drinking my cocoa. Niende nikoshe hiyo sufuria ya ugali.
It's cocoa.
It's cocoa. Coco, cocoa. Same thing. Sasa ni nini nashtuka? We ni nani? We ni mimi. Mimi ni wewe. Nimetoka future yako. Acha mchezo. Niambie, nimefanikiwa? Umefanikiwa. Tumefanikiwa. Cheki them. Cheki, cheki. Aha. Sahi nafanya tu comedy show na najaribu kukua like female comedian. Hiyo stage yenye uko inaitwa Fanikisha Shaba. Fanikisha Shaba? Eh, hiyo ndio stage ya kwanza. Unajenga, unajijua, unatafuta opportunities na una mingle, unajuana na watu. Ah, Saa hiyo naielewa. Usidharau hiyo stage. Kwa nini? That's where everything starts. Hiyo ndio mwanzo. Na that's why napenda Fanikisha by Equity. Mbona? Because wanaelewa wanawake wako stage tofauti tofauti. Fanikisha Shaba ni ya wanawake wanaanza kujenga ndoto zao, future zao na biashara zao. Unapata mentorship, training Na financial support ya kukusaidia kujenga future yako, baby girl. Sasa niambie ukweli, hizi dreams zina work? One day utakuwa unafanya show zako mwenyewe. Uongo. Sold out. Uongo. Brand ita grow. Hakuna kulivyo na experience. Utajengea madhe. Uongo. Utakuwa una employ watu.
Kwenda.
Calm down.
Hiyo sasa stage inaitwa aje?
Hiyo stage inaitwa Fanikisha Dhahabu.
Dhahabu.
Eh, hapo sasa ndio una focus kugrow.
Kugrow aje?
Kugrow biashara, kujifunza daily na kupata opportunities. Kukutana na wanawake wengine wenye wanakusukuma mbele. Kutoka hustle moja hadi ingine hadi biz inajipa. Sounds expensive. Ni expensive. Kwa wanawake wengine wenye wamejijenga na pia wanataka kugrow na kufika level ingine na kupata support ya kusonga mbele. Hii Equity imefikiria wanawake kweli.
Sasa wewe uko stage gani?
Mimi nimekuwa Fanikisha Shaba, nimekuwa Fanikisha Dhahabu na bado I am still growing. Hii yote imeanza na hii dream ya comedy. Ndio, baby girl. Mama, we made it. Tulifanikisha kweli kweli. Na tunafanya comedy in a male dominated field. Star. Nitafanikisha kweli kweli.